Mtazamaji, kama tulivyoahidiana siku za hivi karibuni kwamba tutazungumzia haki na wajibu wa kila mwananchi katika uchaguzi mkuu. Leo hii tutaenda kuzungumzia wajibu wa mwananchi katika uchaguzi mkuu. Niko na kijana ambaye tutaenda kuchambua kinaga ubaga zaidi kuhusiana na haki na wajibu wa mwananchi katika uchaguzi mkuu. Habari zako?
Safi dada, inakuwaje?
Salama. Leo tunazungumzia wajibu wa mwananchi katika uchaguzi mkuu. Wewe kama kijana unauzungumzia vipi huu wajibu?
Kwanza mi binafsi kwa majina yangu kwanza nijitambulishe. Naitwa Edward John, ni mkazi wa hapa Ilala kwa Sharifu Shamba. Mi binafsi ninachokiona kwanza, mimi kama raia, kitu cha kwanza kwenye wajibu, nina wajibu wa kupiga kura kwa sababu mimi ni mwananchi na ni raia pia wa Tanzania. Kwa hiyo nina haki ya kupiga kura, na ukizingatia pia mwezi wa 10 mwaka huu ndio jambo lenyewe linafanyika la uchaguzi. Kwa hiyo kama unavyoona sasa hivi watu wapo kwenye harakati, na kama tunavyoona viongozi na wasanii mbalimbali pia wameendelea kuchukua fomu kwa ajili ya kwenda kugombea majimbo mbalimbali. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwangu mimi naona ni kupiga kura na wajibu huo wa kupiga kura kumchagua kiongozi bora katika taifa langu. Yeah,
Wewe kama kijana, kuna nafasi za kugombea udiwani, ubunge. Wewe kama kijana katika hii nafasi unaitumiaje?
Mimi binafsi kwanza sina mpango wa kwenda kugombea sehemu yoyote kwangu mimi, lakini kwa watu binafsi ambao nawaona wanaoenda kugombea, mfano mzuri tumeona wasanii, si viongozi wanaenda kugombea, wao waende wakagombea, lakini vile vile kwa mimi nachowashauri watu waende wakachague viongozi bora na si bora viongozi, kwa sababu ukienda kuchagua tu ili mradi tu kiongozi, mwisho wa siku atashindwa kutimiza kile ambacho wewe mwenyewe ulikuwa unaona kabisa hiki anaweza akitimiza, afu mwisho wa siku kaanza kulalamika. Kwa hiyo watu wachague tu viongozi bora na si bora viongozi. Yeah.
Ni lipi neno lako kwa watu ambao wanaenda kuchukua fomu za kugombea udiwani na ubunge?
Mimi ninachoweza kuwashauri tu kwamba unajua uongozi ni kalma kutoka kwa Mungu, na unapokuwa kiongozi wewe ni mtumwa. Kwa hiyo usiende kuchukua fomu ukaenda kugombania uongozi ili mradi tu uonekane, yani kutaka sijui ustaa maarufu, hapana, ile ni dhamana. Kwa hiyo watu wanaoenda kuchukua fomu wakachukua, lakini wakijua kwamba uongozi ni mzigo. Kwa hiyo watakapoenda kuchukua wao wachukue, ikiwezekana umepata hiyo kura, basi kama ambavyo ulikuwa unaahidi kwenye kampeni kwamba ukipata hiyo kura si utawajengea watu barabara, si utawajengea watu kitu fulani, ukatimize. Sio unazungumza tu pale alafu ukishapata huo uongozi wenyewe ufanye. Viongozi wengi tumeshashuhudia anakuwa anaahidi, bwana mimi nikipata uongozi nitawafanyia kitu fulani, nitafanya, lakini unakuta hafanyi. Kwa hiyo mimi nawasihi tu ambao wanachukua hizo nini fomu za kwenda kugombea, wakishapata basi watimize kama vile ambavyo walituahidi. Yeah.
Basi mimi nakushukuru kwa muda wako. Asante tena kwa kujitolea. Naam, huyo alikuwa Bwana Edward John ambaye alikuwa akizungumzia wajibu wa mwananchi katika uchaguzi mkuu, na ameweza kutoa neno kwa watu ambao watachukua fomu za kugombea udiwani na ubunge. Lakini vile vile amesema kwamba ni haki na ni wajibu wa kila Mtanzania kwa sababu ni haki yao ya kidemokrasia kushiriki katika uchaguzi mkuu. Basi mimi msikilizaji na mtazamaji.